Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV, tunalianzisha, tunalimaliza.
Anavuna jioni, ndio maisha yetu. Lakini kwa wote tuwe tayari, kwani hatujui atavuna akapambe wapi. Hiyo ndio imani, na uhai wa imani ni kusadiki, kuwa na uhakika na kila ambacho tunakitarajia. Sasa kutarajia kwenda mbinguni, hatuingii na hii miili yetu, hatuingii na hii miili, ni roho zinarudi kwa Baba, kwa kuwa zimetoka kwake. Tunajiombea sisi tuweze kuishi vizuri muda wote kwa kupendana, kwa kuishi vizuri na wenzetu, kumtanguliza Mungu katika yote. Ndugu zangu, katika sala zetu tuwakabidhi wapenzi wetu hawa kwa Muumba wetu, ili kwa kuwaita mapema kwake tubaki na fundisho kwamba kuna maisha baada ya hapa duniani. Lakini somo, tunapata somo gani kwa hili? Somo ni maneno machache sana. Tahadhari kabla ya tahadhari kabla ya ajali. Tahadhari kabla ya ajali. Ziko ajali nyingi sana nyumbani kwenye familia zetu. Ziko ajali za kukanyagana sana huko nyumbani. Hili linaonesha na kutikisa kabisa, ni kweli. Ziko ajali za ukatili kwenye familia zetu. Watu wanafanywa kuwa na matatizo kwenye miili yao, wanakuwa vilema huko nyumbani, kwenye baba na mama na watoto wanakuwa vilema huko nyumbani. Ukatili huo ni ajali hizo pia zasababisha maumivu, majonzi na masikitiko. Kuna pia ajali barabarani. Namna sasa, somo la kujifunza hapa ndugu zangu, tujifunze kujali amri za Mungu, kanuni za barabarani, na jirani yako akikwambia mwenzetu punguza mwendo, usikilize hilo. Tunakuwa wakorofi sana, hatujali, hatusikilizi. Katika hali ya kutosikiliza tunasababisha maafa mengi mno, na huo sio mpango wa Mungu. Mapenzi ya Mungu, tuishi kwa tahadhari, tuishi kwa uangalifu, tujali maisha ya watu wengine, uhai. Sasa unapochukua watu kwenye chombo, umechukua binadamu, roho za watu ziko pale, roho za watu hizo. Hayo sio magunia, sio mawe, sio kokoto, ni watu binadamu. Kwa hiyo naomba hili, hamna cha hukumu cha kuhukumiana, sawa, lakini tujifunze tu uangalifu katika kutumia barabara, kutumia kanuni za familia, kujali sheria za nyumbani. Baba mama aishi kwa upendo ili watoto wao wajifunze upendo kwenye familia. Barabarani vivyo hivyo, mambo ya ubakaji,
Mmoja wetu aliyeshiriki tunatambua na tunashukuru kwa mchango wake mkubwa, bila kusahau shule yenyewe ya Gati Memorial School, na wao walishiriki vizuri na walitoa ushirikiano wa kutosha. Ndugu zangu, katika kipindi hiki ambacho kinaendelea, si Arusha tu, nchi hii imepata mafuriko kila kona. Rufiji wenzetu, nadhani mnafuatilia vyombo vya habari, Mbeya, Geita, Arusha na sehemu zingine zote, hali ni mbaya sana. Wito wangu, cha kwanza, maji yanayotembea sio maji ya kufanyia majaribio. Uwe ni wewe mpita njia unayetembea kwa mguu, iwe ni pikipiki au iwe ni gari. Na katika historia ya vifo vinavyotokana na maji katika jiji letu la Arusha, wengi wanaopoteza Ni wenzetu wa bodaboda na wale ambao wakati mwingine wanakuwa wameelewa, wanajaribu kupita kwenye maji bila kujua nguvu ya maji. Naomba nitumie fursa hii kuwaomba sana ndugu zetu wa bodaboda, maji yanayotembea sio maji ya kufanyia majaribio, kwa sababu tumepata takwimu ambazo zinaonyesha vifo vingi tunavyovipata katika jiji letu Arusha vinatokana na wenzetu wa bodaboda kulazimisha kukatisha maji wakati anatembea. Lakini la pili, niombe sana wazazi, katika kipindi hiki ambacho tunaendelea kupata mvua nyingi tu, ukiona hali sio nzuri, usimpeleke mtoto wako. Mtoto akikosa shule masaa au siku moja haitamwathiri chochote, kulikoni kulazimisha. Na tumeshatoa maelekezo na naomba nirudie, katika kipindi hiki ambacho mvua zinanyesha, magari yote ya shule yaanze kutembea saa 1:30 asubuhi. Hii itatusaidia hata tunapopata tukio kunakuwa kumeshapambazuka na tunaweza tukapata msaada wa haraka. Lakini lingine hili liende kwa wenzetu wa trafiki, mtusaidie sana kuyakagua mara kwa mara magari haya. Na wakati mwingine mkiona hali ni mbaya, inaweza ikawa ni mchana au saa ngapi, lakini ukiona hali ni mbaya ya mvua, zuia ya magari yasitembee mpaka hali itakapokuwa shwari, sababu maisha ya mtu yana thamani kubwa sana. Na niseme tu, tunasema kifo hiki ni mpango wa Mungu, lakini kilikuwa na nafasi kubwa ya kukizuia. Watu walimuonya mwenzetu yule kwamba haya maji huwezi kupita, kwa sababu ya jeuri na kiburi akalazimisha, akahatarisha maisha ya watoto wema na watakatifu. Kwa hiyo tunaomba sana viongozi wetu wa shule mtusaidie sana kumonita haya mambo. Lakini ndugu zangu, tunapotafakari mambo haya lazima tujikumbushe chanzo ni nini. Tusipojua chanzo, hatutajua namna ya kutibu haya matatizo. Chanzo cha mafuriko makubwa katika nchi yetu ni shughuli za binadamu katika maeneo mbalimbali. Shughuli za binadamu zimeleta athari kubwa ambazo zinatupelekea sisi kupata mafuriko. Katika mkoa wetu wa Arusha, wilaya jirani ya Arumeru, kutokana na shughuli za kibinadamu zinazoendelea kule mlimani zinatupa sisi athari kubwa watu wa jiji la Arusha. Kwa hiyo wito wangu, nipo hapa kumwakilisha vile vile hata mkuu wa mkoa, kwamba kwenye maeneo ya milima, kwenye vyanzo vya maji, haya maeneo yanahitajika yatunzwe kwa nguvu zote, kwa sababu watu wakiamua kuchukua hatua, watu wanasema maeneo yetu ni ya asili. Hatuwezi tukakaa na nyimbo za maeneo ya asili wakati sheria za nchi zipo ambazo zinazuia shughuli zozote za kibinadamu zisiendelee katika maeneo hayo. Lakini sisi viongozi ambao tunazamana tumekaa kimya. Sasa ni wakati ambao viongozi tuhakikishe maeneo yote ambayo yanahitajika kuhifadhiwa yahifadhiwe. Yahifadhiwe kwa ajili Ya kuokoa maisha ya watu wengine. Lakini tatizo lingine ni ujenzi holela katika maeneo yetu. Zamani kulikuwa na maeneo ambapo mikondo ya maji ilikuwa inapita. Leo hii watu wamefanya maendelezo, wamejenga. Maji hayawezi kupita, na maji yanapokuja yanaenda kwenye makazi ya watu, tunapata kazi hii tunayoipata. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameshatoa maelekezo, na mimi narudia kwenye maelekezo ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameyasema. Watu wa mipango miji, mtusaidie kupanga mji. Tusaidieni kupanga mji kuokoa maisha ya watu. Hatuwezi kuendelea kuachia wakina Kimbare, sijui Kimbare, sijui nani yule, atupangie mji ambao mwisho wa siku tunapata mafuriko makubwa. Yoyote yule aliyepewa dhamana ya kupanga mji aupange kweli kweli. Na sisi tushasema asipofanya hivyo sisi tutamsaidia kupanga. Hatuwezi kuendelea kupata matatizo kwa sababu tu ya watu fulani hawatimizi wajibu wao. Kwa hiyo ndugu zangu, nirudie kuwapa pole sana.
Viongozi meza kuu, mabibi na mabwana, poleni sana kwa msiba. Matatizo yoyote yamkute mwenzako yasikukute wewe. Yakikukuta ndio utajua machungu. Kwa sisi ambao tumetanguliwa na mitume waliofariki, wafuasi mbalimbali wa dini, viongozi wa dini, lakini ndugu zetu na jamaa zetu na marafiki zetu, wapendwa wetu, tunajua machungu ya kufiwa. Hata tukisema nini, hata tukitoa nini, haitakuwa faraja kwa wafiwa. Niwaombee sana vijana wetu waliotangulia mbele za haki, na sisi waumini wa dini tunawajua na maandiko tunayaamini. Watoto hawa Mwenyezi Mungu atawapeleka peponi. Nina imani hawana dhambi kwa mujibu wa maandiko. Lakini tuna mwenzetu Brian ambaye yeye alishiriki kuokoa. Huyu ni shujaa katika jiji letu la Arusha, lakini shujaa kwa nchi yetu ya Tanzania. Mimi kwa niaba ya serikali tumeamini kifo hakina hodi. Kwa hiyo tumetoa mkono wa faraja kwa kila mfiwa shilingi milioni 1, lakini tutagharamia mazishi yote. Familia yoyote inayotaka kwenda kuhifadhi mwili wao kokote ndani ya nchi hii, tutatoa gharama zote za usafiri na maziko. Lakini haitoshi, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia ametoa mkono wa pole maalum shilingi milioni 5 kwa ndugu yetu Brian ambaye ni shujaa, leo ametangulia mbele za haki. Alikuwa anatamani awe na familia kubwa, lakini amemwacha mama mjane. Tukasema mama mjane tutamfanyia utaratibu wa kufungua akaunti na tutazingiza hizo fedha. Lakini hapo si mwisho wa msaada. Mimi kwa niaba ya madiwani na viongozi wa halmashauri ya jiji la Arusha tutaendelea kuwa jirani na wafiwa. Kwa lolote lile, shida yoyote ambayo iko ndani ya uwezo wetu tutaitekeleza. Baada ya kusema hayo, naomba nichukue nafasi hii kumruhusu MC aendelee na
Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV, tunalianzisha, tunalimaliza.